Na huku miradi ya miundombinu ikiendelea kupewa kipaumbele nchini, suala la uwazi na fidia kwa wananchi wanaopisha miradi hiyo limegonga vigezo huko Kericho. Wakazi wa kijiji cha Chebinyiny kilichopo eneo bunge la Buret wameshiriki katika mkutano wa kutoa maoni na maafisa wa shirika la reli nchini kujiandaa na mchakato wa fidia za mashamba yao. Kulingana na maafisa wa shirika hilo, kikao hicho kimesaidia kuwapa wananchi ufahamu wa kina kuhusu hatua zitakazofuata katika utoaji wa fidia na jinsi watakavyopokea hatimiliki zao kabla ya kutoa nafasi kwa ujenzi wa mradi huo wa reli.
Kutoka National Land Commission, Kenya Railways na contractor pia ako pamoja nasi. Sawa sawa. Kwa hiyo swali yote ambayo umekuwa nayo kwa muda huu ndio muda mwafaka wa kuuliza.
Wakati Mchina atakuja hapa anapoanza kazi, kuna zile impacts both positive na negative. Na positive ni kama vile ajira, si ajira ni mzuri? Yeah, ajira ni mzuri, na zile tunaangalia sana sana zile negative. Na wakati tunapata negative, tunaangalia vile tutapunguza ama kuzuia.
Tumepokea hii mradi ya SGR kwa mkono yote na tunashukuru serikali yetu ya Kenya kuongozwa na His Excellency the President for bringing this project to our area.
Kuhusiana na malipo ya haya mashamba, naomba serikali waweze kutulipa kwa kiwango cha juu, waweze kutulipa malipo ambayo yataweza kutusaidia tupate mashamba mahali pengine.
Kama kanisa tunataka community wote walipwe vizuri na serikali wa consider kila mtu kwa sababu ni Mkenya, hata kama ile route ya zamani, kwa sababu hao ndio wanataka kufanya kama hawajui ama hawaelewi. Tunataka hao wote walipwe.
Maoni yangu ningefaa kuona ya kwamba serikali ifikirie na iwa compensate hata wale ambao walikuwa affected mara ya kwanza.